Utafiti huo una malengo makuu mawili ambayo ni kuangalia usalama wa chanjo katika matumizi ya binadamu na kuangalia ubora wa chanjo katika kusisimua kinga ya mwili dhidi ya VVU. Mkurugenzi mtendaji wa NIMR Dr. Nyanda Ntinginya anatoa kauli hii mbele ya wanahabari akielezea kuwa utafiti huo umeanza tangu mwaka 2015.
Na kituo chetu kwa awamu hii ya tano kuanzia 2015 mpaka 2019, kituo chetu cha NIMR Mbeya kimefanikiwa kufanya tafiti za chanjo ya virusi vya ukimwi na hivyo kuiwezesha nchi yetu kuwa miongoni mwa nchi chache sana duniani ambazo zimeweza kufanya tafiti hizi, na tumefanikiwa kuingia katika mtandao wa dunia unaoitwa HIV Vaccine Trial Networks ambao unaitwa HVTN, ambao tunafanya kwa karibu na serikali ya Marekani katika kufanya tafiti hizi za kutafuta chanjo ya ukimwi.
Pengine tafiti hizi zikawa ni faraja tosha kwa watu wanaoishi na VVU ikiwa zitakuja na mwarobaini wa kupatikana kwa chanjo ya kudumu. Lakini mbali na chanjo hii pia NIMR inaendesha tafiti 11 kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu kwa watoto chini ya umri wa miaka 15. Utafiti huu unafanyika kwa kutumia damu na mkojo badala ya makohozi kama ilivyozoeleka kwa watu wazima.
Pia tunaangalia ugunduzi wa vimelea hivi kupitia damu, kupitia mkojo na choo, ambacho tunajua kwamba hii ni rahisi kupatikana. Unafahamu kwamba kuna mtu mwingine anaweza akawa na kifua kikuu lakini hawezi kutoa makohozi, hata watu wazima.
Huu mtambo mmoja huu una uwezo wa kuotesha sampuli 960 kwa muda wa miezi miwili, na huu nao una uwezo wa kuotesha sampuli 960 tena kwa muda wa miezi miwili. Kwa hiyo utaona kwamba mitambo yote miwili inaweza kuotesha sampuli takriban 1800 kwa muda wa miezi miwili.
Kwenye maabara za kisasa, wataalamu wanaeleza kuwa mafanikio haya yote yamefanyika kutokana na uwepo wa maabara isiyohamishika na inayohamishika.
Kuwepo kwa hii mashine imetusaidia sana kusafirisha sample kupeleka huko sehemu zingine, kwa mfano kurifaa kupeleka Muhimbili huko Dar es Salaam. Kwa hiyo mashine hii imetusaidia sana kuokoa ule muda wa kufanya kusafirisha vipimo vyetu. Kwa hiyo asilimia kubwa sasa hivi vyote tunafanya hapa hapa.